Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mfululizo wetu wa maombi ya usiku. Kwa majina naitwa Boniface Anton, mwanzilishi wa HUDUMA ya Faraja B&J Ministry. Karibu sana. Leo tutazungumzia namna mambo ya kufanya unapoamka usiku kuomba. Mambo ya kufanya unapoamka usiku. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kumsifu Mungu. Tunaona katika ile Matendo 16:23 walimsifu Mungu. Umeona? Kumsifu Mungu. Kwenye kumsifu Mungu unaweza kaimba nyimbo mbalimbali, lakini mojawapo pia unaweza kaimba pia ukaongezea ukaimba na tenzi za rohoni, mfano kama wimbo 103 Kaa Nami Bwana. Kwa hiyo unaweza ukauimba huo wimbo kububujika, au ukaimba nyimbo nyingine yoyote, lakini ile itavuta uwepo wa Mungu, itakuachilia katika uwepo wa Mungu. Baada ya kuachilia katika uwepo wa Mungu, utaingia katika maombi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la pili, utaomba. Utaomba mahitaji yako, pia utaweka maombi hata ya shukrani. Unaweza kuomba maombi ya mahitaji au unaweza kuomba maombi ya shukrani. Tunaona kina Paulo na Sila si tu walimsifu Mungu bali walimuomba Mungu, na ile anointing au pako ukashuka kiasi kwamba misingi ya gereza ikatikisika na vifungo vyao vikafanyaje? Vikavunjika kabisa katika jina la Yesu. Kwa hiyo jambo ambalo unaweza kufanya hayo makuu mawili, kumsifu Mungu na kumuomba Mungu. Tunaona kabisa Bwana Yesu mwenyewe ambaye tunafuata imani yake aliomba maombi ya usiku. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 6 mstari wa 12 utaona Yesu aliomba usiku kucha. Sasa wewe fikiria mpendwa, hata lisali moja unashindwa. Kama Yesu aliomba usiku kucha, hata lisali moja unashindwa. Waga tunakuaga na mikesha. Basi shiriki hata katika hiyo mikesha, angalau siku moja au mbili upate kuomba maombi ya usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu katika maombi ya usiku. Yesu mwenyewe, Bwana Yesu alitambua ipo nguvu. Ndio maana unashangaa miujiza ikawa anatokea, kwa sababu alijua kuna special anointing katika maombi ya usiku. Kuna special anointing katika maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo sana, fuata hizi kanuni mbili. Mungu atakubariki sana. Next time tutazungumzia kwa habari. Kuna Biblia, unajua kwamba katika Biblia kuna mlango ambao ni special kwa ajili ya watu wanaoomba usiku. Unataka kujua huo ni mlango gani katika Biblia ambao ni special kwa ajili ya watu wanaoomba usiku? Angalia video inayofuata. Mungu akubariki. Usisahau kutuma namba yako kama unahitaji kuwa katika maombi ya usiku kwenye hizo namba katika screen. Amen. Barikiwe.